Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Leo sisi wajifungia ndani, si watu wa mbali, wale majirani pia tia komeo hapo, umekaza sura, maana kuna watoto watundu kweli hapo kupita pita tu, si waache watu walio vyumbani jamani, sasa hivi vyumbani na mlango unafungwa. Ikiwa unawafanyia hiyo majirani na watoto wa jirani zako, utamwalika mtu wewe? Ugumu. Na Allah akatupa wasaa, wallahi tunapata, tunakula na tunavimwaga. Ni uchoyo na uroho na bukhl na kutokujua nafasi ya Ramadhani. Mimi wakati mwingine najiuliza, nasema sisi tuliochelewa hivi sasa, wakati mwingine najiambia sisi watu wa sunna, as-salafiyun, mbona kama tunataka kushindwa na wazee wetu katika miji? Mbona kama tumekuwa bakhili? Afadhali wale wazee wetu waliotangulia mbele ya haki katika Ramadhani, na walikuwa hawana elimu tuliyokuwa nayo sisi kwenye kujua sunna. Kwa mtu mwenye kuujua huu mji wa Moshi, nizungumzie mji wetu huu, Ramadhani ilikuwa mtu mgeni hawezi kupata tabu. Sisi tumekuwa tuwayaona hayo, watu wakifuturu mabarazani, mikeka yatandikwa katika mabaraza ya nyumba za watu, si ndani, wapita njia wakiitwa. Kuna baadhi ya wazee rahimahumullahu ta'ala, natamani wengine ningewataja kwa majina, ninawakumbuka, walikuwa wakiwazuia watu misikitini, wakiwalazimisha kwenda katika nyumba zao, wengine wakiwapakia katika gari zao kwenda kuwafuturisha. Hilo jambo lilikuwa la kawaida. Misikiti ikiletwa vyakula, vinywaji, sharubati. Sisi tumezijua sharubati misikitini, familia zetu zilikuwa hazijui sharubati. Sisi ni uji tu, uji wa bada kwisha kazi, hakuna sharubati, hakuna friji. Lakini sharubati tumezijulia katika misikiti. Pana watu wakileta maji ya sharubati. Jamani, watu wa Moshi mpo nyinyi au hampo hapa katika muhadhara? Hakuna leo msikiti kama huu mkavu kavu kabisa, tende za kulambalamba na watu wana maji pesa, msikiti hauna hata maji huu, utaleta sharubati hapo? Nilikuwa nikishuhudia milikisheki kwenye misikiti, wallahi alazim, vitumbua, makaimati, mandazi ya sukari, mandazi yale tukiita vitenesi madogo madogo ya mviringo. Mko wapi watu wa Moshi? Kaka yangu Abbas, nasema uongo? Wewe ni kindakindaki wa mji, nazungumza uongo? Hiyo hali iko wapi hivi sasa? Msikiti wa sunna unawafanya biashara, una watu iftari janja janja, kila mtu na jifuko lake, uchoyo tuna uroho. Ittaqullah. Sasa ninajiuliza, sisi tumeelewa sunna au tumefanyaje? Tumeelewa kweli? Hivi nyinyi mkijiangalia tunavyokaa katika Ramadhani, sisi tumeelewa? Huu binafsi mpaka lini? Mimi nawaambia watu wangejitolea kwa kadri ya kila mtu alichokuwa nacho, huu msikiti hapa iftari zingemwagwa. Na walikuwa baadhi ya watu hafidhahumullahu ta'ala wa hadahumullahu ila alhaq, wengine leo wamekengeuka, walikuwa na juhudi za kufuturisha watu msikiti huu, wamekosekana watu wale, hamna tena, watu wanang'aa macho tu hapa. Sasa maneno haya nayazungumza kwa ukali kidogo, ni mawaidha tu, wala haina maana nitakuja kutia saini slipu yako ya benki nzitoe hela, wala sina serial number, sina namba yako ya siri kwamba nitakwenda kutoa kwenye ATM yako, sina mimi, wala namba yako ya siri ya akaunti zako za simu. Ni wewe ukitaka utatoa, usipotaka utabaki na hela zako. Mimi nakunasihi tu kwa sababu wengi wetu tunaweza kufanya mambo mengi tu, lakini hatufanyi. Dhaifu.